Nini kinatokea ukipata mimba isiyotarajiwa? Uko form 1. Cha kwanza kichwani ni kutoa mimba, si ndio? Watu wanafanya hivyo. Na kuna watu utasikia anakuja pale, tunaita sisi, kuna neno la kitaalamu tunaita prime gravida, yaani mtu ambaye hajawahi kupata mimba ndio amepata. Alafu kuna wengine wanaita social prime. Yaani yeye ni bingwa kwa sababu ameshatoa mimba kama 8 hivi. Sasa anakuja sema hii ya kwanza, au usitudanganye, ile ni mimba ya 9. Na nilipenda sentensi moja, unapotoa mimba haimaanishi sasa huna mimba, ila umeongeza tu jina lako kwamba wewe ni mama wa marehemu. Kwa hiyo wanapotaja watu katika watu waliowahi kufiwa, unakuwa ni miongoni wa watu waliofiwa na watoto kadhaa. Kwa hiyo na vijana nawaambia, kwa sababu vijana wa kiume mko hapa, nyinyi ndio mnakuaga mabingwa kwenda kutafuta dokta. Dokta, hebu tusaidie, si ndio nyinyi mnakuaga wa kwanza? Si nyinyi ndio wasababishaji mimba? Kwani mimba wanawake wanajipatia wenyewe hewani? Kwamba unajua alipata kwenye SMS. Mariamu tu ndio alipataka kwa Roho Mtakatifu. Haya mambo tuache kudanganyana hapa. Lazima kuna mwanaume, na ndio maana tunazungumza kwa pamoja, sio kwa sababu ya wadada peke yao, lakini kila mtu lazima ajisimamie mwenyewe. Na ndio maana niwaambia jana, zinaa lazima ukimbie, sio unatembea, maana kuna tofauti hiyo. Kumbuka sana, sababu za zinazosababisha watu wafe zipo hapa. Hizi nitazitaja kwa haraka. Pointi ya kwanza, kwa nini unaweza ukafa kwa sababu ya kutoa ujauzito? Kuvuja damu nyingi sana. Hii ni kazi kubwa sana. Unavuja damu, unapoteza damu, unakufa. Na bahati mbaya hata ukienda hapo hospitalini kwetu, sehemu kubwa sana kuna uhaba wa damu. Kwanza utafichama sana ukifikiria damu itaisha leo, na unapiga na maombi, Baba katika jina la Yesu natubu, nisamee. Yesu mwenyewe anaendelea na vikao mbinguni kule na kina Chaula, tunazungumza mambo mengine ya kupeleka injili. Ndio maana Yesu alisema ukibisha sana gonga. Maana unaweza ukawa umeomba hajasikia, anasema gonga. Inawezekana tuna kikao tuko bize, au hamjasoma huo mstari, si ndio? Amesema bisheni, na anaongezea usikate tamaa. Sasa wakati unaendelea kugonga damu inavuja, kikao bado unaendelea kugonga, umechukua hadi jiwe unatikisa na mlango namna hii. Yesu anasema kuna ajenda ya siri humu ndani, hatuwezi kufungua mlango. Haleluya. Mungu atusaidie. Ya pili ni maambukizi kwenye via vya uzazi. Kama nilivyoeleza, kwa sababu wengi wanaenda kutoa hizi mimba uchochoroni kwa waganga wa kienyeji, wanadumbukiziwa huko, si vimti. Yaani kuna mambo mabaya duniani yanatokea hujawahi kuona. Kwanza, mganga wa kienyeji kabla hajakutoa mimba anafanya ngono na wewe. Anasema naweka dawa kwenye uume ili iende vizuri. Sijawahi kuona majamaa wana akili timamu kama hao, kwa sababu anajua wewe ni mshenzi fulani unahitaji kushughulikiwa. Si tabia yako mbaya, lazima ukutane na majitu yenye tabia mbaya kuliko wewe. Anafanya kwanza ngono na wewe na hauna ujanja, unataka mimba itoke, alafu anakupachika mavyuma, sijui miti ya mihogo, sijui vitu gani, yani kila takataka. Anachojifanya pale ni kupiga tu kelele, mizimu imekuja. Uongo mtupu. Anakuwekea maambukizi kwenye kizazi. Usipotibiwa mapema, kizazi kinaoza.
Ukiwahi hospitali tutakachokusaidia ni kung'oa kizazi, unabaki kwa mgumba miaka 18 huna kizazi.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.